Kwa jina naitwa Mohamed Salum, team coach wa Lindi Soccer Academy under 15. Ya, nashukuru kwanza kwa mchezo ambao umetoka kumalizika muda si mrefu na kuweza kupata ushindi wa goli 2-0 tukicheza na ndugu zetu dhidi ya Opportunity kutoka Arusha, na kitu pekee ambacho kimeweza kunipa nguvu ya kusema nafanya vizuri na kuweza kuchukua ndoo hii kuitetea tena kwa mara ya pili baada ya kuona tuko sawa na JKU ya Zanzibar. Kwa hiyo natumaini kwamba katika mchezo wetu dhidi ya JKU ya Zanzibar ya mwisho kupata matokeo, sababu hata draw sisi haitutaki na haitustahili kupata draw, sababu kuzingatia tuna pointi sawa, lakini zote mtocha kwa magoli. Kwa hiyo ni kitu ambacho pekee najiamini kwa wachezaji wangu wameshaniahidi kufanya vizuri katika mchezo huu wa mwisho na kupata pointi tatu muhimu uwanjani. Na situmaini kupata draw katika mchezo huu mpaka namaliza, na kitu ambacho matumaini yangu nimejiwekea na malengo yangu niliyojiwekea. Kwa hiyo hiko kitu ambacho nimekiona toka mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi tulipofikia.
Watu Mtwara unawaambia nini katika fainali sasa? Mnawarudishia kombe au linabaki
Ya, nalipeka tena kombe kwa mara ya pili katika ukanda wa kusini na hasa kwa wakazi wa mkoa wa Lindi, sababu ndo timu yao pekee na mwakilishi wao pekee katika hatua hii, na ukizingatia timu ya under 17 nao shafeli katika hatua hiyo, na sasa hivi ninapozungumza na wewe under 17 wako njiani wanarejea hapa katika kituo cha Arusha kuja kuwapa support ndugu zao, kuweza kuwashangilia na kuweza kutoa ndoo hii kwa mara ya pili mfululizo na kuwa mabingwa watetezi kwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho naweza sema najivunia na kinanipa faraja kubwa sana katika siku ya leo.
Katika umri wote wa wachezaji wako under 13, under 17, hali ikoje ya wachezaji mpaka sasa kiafya?
Nashukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya wagonjwa wawili watatu, ukizingatia taarifa hii ambayo sasa hivi iko uwanjani ni moja ya msafara ambao tupo nao ambaye sasa watoto naye haikuwa katika hali nzuri. Nikisema kwa vile ni mwanamichezo na anapenda michezo, ikamlazimu kuja uwanjani kuwasaidia wadogo zake kuchezesha. Hiki ni kitu cha faraja, lakini ukizingatia kosa ambacho nimekitumia katika kucheza na majeruhi wachezaji wawili, mmoja akiwa na maumivu ya mkono, mwingine akiwa na homa ya UTI. Jana alipata kupimwa na pia tu kutapika kabisa kempu, lakini kitu ambacho cha faraja hakukacha mazoezi, aliweza kupata dawa jana, leo asubuhi amepasha, na katika mchezo ameweza kucheza dakika 90 na ameweza kuperform vizuri na kuonyesha kiwango kizuri cha kutisha. Kwa hiyo natumaini kwamba baada ya kumaliza mchezo huu ataendelea kuendelea dozi yake kama kawaida.